Sasa wakati National Irrigation Authority walikuja wakatuwekea maji, na pia rais wetu akakuja akapeana pesa kidogo iliweza kusaidia mkulima. Na zaidi ya yote ukiangalia area yetu ni desert area, bado hata msimu wa mvua hatukuangi na mvua inatosha. Ukiangalia hapa naona ni wachache. Na wakati tulianza kulima miaka 2 imepita hapo, tumeanza kuona changes in our life. Lifestyle yetu imeanza kubadilika, na hasa kwa mwenye ako na maji, maana sio wote wako na maji. Kwa hivyo ningeomba serikali pia ikaingilia ikaweze kupata kila mtu ako na maji kama hii area yetu ya Buuri East.
Tuko na maji tunatumia ya irrigation ambayo imetusaidia sana, sababu hii maji iko ward tatu ya Ntugi ward, Kirua Nari ward na Ruiri Rwarera ward. Hii ni mradi kubwa ambayo iko na memba wengi sana, na tunafurahi sana kwa hao watu wa National Irrigation Authority kwa vile wamekuja wakatusaidia sana, wakatuletea hii mradi phase 1 tukasukuma, siku hizi inatusaidia sana, na ile kitu tulikuwa tunapata mbeleni, kwa sababu hii ni area kama ni semi arid, lakini for now tunavuna na tumefurahia sababu tunapata pesa mfukoni.
Wakati hii maji ilikuja ilitusaidia sana kwa sababu ilituletea pesa kwa mfuko yetu, na tunaona hii maji ni mzuri sana kwa sababu hii maji tunatumia na njia ile mzuri sana. Na wakati president alikuja kufungua hii maji, alikuja na akatuongezea maji ingine, tukamwambia vile tuko na shida na hii maji kwa sababu watu ni wengi na hii maji bado kufika kwa watu wote, lakini wakatusaidia wakatuambia atatuletea phase 2. Sasa anatuahidi atatuletea milioni 50 million, na sasa tunaona yanaendelea kukuja sasa, inaendelea kukuja sasa. Hii maji imetusaidia na mambo mengi kwa sababu hakuna maji ingine inatusaidia kama Kirua Buuri Irrigation Water Project.
Watakuja wengi nikitoka. Watakuja wapi? Wengi nikitoka. Warefu, wengine wafupi, wengine wakubwa, wengine wakonde kama mimi. Si ni kweli? Wenye mvi nyeupe kama Mheshimiwa Rindikiri, wengine wenye mandevu, wengine ambao hawana, na wote watakuja na hadithi. Hakuna yeyote atakuja na milioni 100 ya Kiirua Buuri. Hakuna yeyote atasimama hapa kuhakikisha kina mama wetu, ndugu zetu wanapata nafasi kulima mashamba yao kwa kunyunyuzia maji. Watakuja wawaambie haiwezekani. Watakuja wawaambie msubiri. Mswahili anasema ni heri kenda shika kuliko kumi nenda nini urudi.